Nyuma yangu mti maarufu kama mkuyu ambao Zakayo katika Biblia anatajwa aliupanda wakati ule ili kuweza kumuona Yesu. Unamkumbuka katika historia Zakayo mtu mfupi, basi aliupanda mti huu unaoitwa mkuyu ambao unapatikana hapa Tabora Zoo kwenye bustani ya wanyama, na mtaalamu anatueleza sifa za mti huu ambao Zakayo alipanda na Yesu akamwambia shuka chini kutoka kwenye mti.
Bustani yetu ya wanyamapori Tabora imefanikiwa kuwa na vivutio vingi vya aina tofauti tofauti. Moja, tukiwa na mimea, tuna mimea jamii tofauti tofauti ya miti ambayo inapatikana humu ndani, tukiwa na miti ya asili ama miti ile ya kupandwa, lakini tuna miti ile hii inayokuwa inajiotea ama miti hii ya asili. Moja tukiwa na huu mti wa mkuyu ama ficus, ni Ficus sycomorus kwa jina lake la kisayansi, lakini kwa jina lake la Kiingereza ni fig tree ama mkuyu kwa Kiswahili. Ni moja ya miti ya asili ambayo mara nyingi huwa inaota kwenye sehemu ambazo zinakuwa na unyevunyevu wa maji ama kwenye water tables. Kwa mara nyingi una uwezo wa kuipata kando kando labda ya vyanzo vya maji ama sehemu ambayo kunakuwa na ukaribu sana wa maji. Ukiangalia nature ya eneo letu pia linakuwa ni ardhi oevu, linakuwa na chemchem. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo unaweza ukapata miti kama hii miti ya mikuyu, ambapo hata kipindi cha kabla ya sayansi na teknolojia mababu zetu walikuwa wanatumia kama kipimo cha kujua kwamba sehemu hii kunakuwa na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo walikuwa wanatumia ili kusudi kutambua kwamba sehemu kama hii wanaweza wakachimba kisima ama chanzo cha maji wakajipatia maji. Lakini pia mti huu huwa unatoa matunda ambayo yanatumika kama chakula cha wanyama, lakini pia sio wanyama tu, mpaka binadamu. Huwa unakuwa na matunda ambayo huwa yanakuwa ni mazuri, ambayo yanatumika kama vyakula kwa wanyama na kwa binadamu pia, yanakuwa ni mazuri na yanakuwa ni ya msimu. Sifa ya mti huu kwa wenzetu wa Kristo wanaweza wakawa na ujua zaidi. Huu ni mti wa mkuyu. Kuna taarifa ambazo zinamhusu mtu anayeitwa Zakayo ambao alipanda huu mti ama aliuclimb. Kwa hiyo ni mti ambao tumefanikiwa kuwa nao kwenye bustani yetu, ambao unakuwa na historia tofauti tofauti, unakuwa na sifa tofauti tofauti kiimani, lakini pia kimatumizi tofauti tofauti ya kiikolojia. Na aliupanda kwa lengo la kufika juu ili kusudi aweze kumuona Yesu. Kwa hiyo ni mti ambao unakuwa ni mkubwa, unakuwa ni giant, unakuwa unarefuka zaidi, na ndio maana aliutumia Zakayo kama nyenzo ya kuweza kufika juu ama kumfikisha juu.